Amani, furaha na utulivu vimetanda katika nyuso za Waislamu ambao unaona nyuma yangu. Yote haya ni kuja kumpokea shehe wao mpendwa Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud katika uwanja wa ndege wa Melchior Ndadaye. Kama unavyoshuhudia nyuma yangu, Waislamu ni wengi sana kuja kumwonyesha upendo shehe wao mpendwa ambaye alikuwa na siku nyingi, takriban miaka 5 haipo katika nchi ya Burundi. Waislamu kama unavyoshuhudia hapa nyuma yangu wana furaha na utulivu kabisa kwa ajili ya shehe wao. Endelea kufuatilia Al Amnu TV pamoja na Amigo TV ili uweze kuyajua mengi yanayojiri katika uwanja huu wa ndege wa Melchior Ndadaye ambapo tunamsubiri Sheikh mpendwa Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud kuwasili hapa. Nyuma yangu kama unavyozingatia mpenzi mtazamaji, kuna shirika la Ikra Foundation, shirika ambalo Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud ni mshauri mkubwa. Hebu njoo usikie furaha ambayo wako nayo kwa kumpokea sheikh wao mpendwa baada ya miaka mingi kutokuwa katika ardhi ya Burundi. Siku hii ya leo ni siku ambayo ni siku tofauti, ni siku ambayo itabaki katika historia. Mnakuja kumpokea sheikh wetu mpendwa Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud, miaka mingi haipo katika ardhi ya Burundi na leo hii anawasili hapa. Ni hisia gani ambazo zinakujieni au ni furaha gani ambayo mnaipata kuona siku hii imefika na sheikh wetu anaweza kawasili katika nchi ya Burundi?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza, kitu cha kwanza kinatupa furaha kubwa sana kuona tunakuja kumpokea. Kwetu sisi ana daraja kama tatu au nne. Daraja ya kwanza ni kiongozi wetu mkubwa wa Ikra Foundation. Daraja la pili ni shehe wetu kutoka Burundi. Daraja la tatu ni mtoto wetu wa nyumbani. Tunamfahamu sana kama kijana wetu, kama mwalimu wetu, na sisi pia tunafurahi kumuona kwa muda mrefu sana. Allah amwezeshe afike salama, tumpe zawadi zetu tumemwandalia kama kiongozi wetu. Basi tu.
Naam, shukrani sana.
Haya.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia nyuma yangu ni Ikra Foundation wako hapa wanamsubiri Sheikh mpendwa Sheikh Abdul Hamid Yusuf. Furaha mnazozisikia hapa ama maneno ambayo yanatoka katika vinywa vya wazazi wetu hapa kwa furaha ambayo wako nayo ya kumpokea Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud, na tayari ameshawasili katika uwanja wa Melchior Ndadaye na punde tu atakuwa ametoka ndani humo na wataweza kumuona. Endelea kufuatilia Al Amnu TV pamoja na Amigo TV ili uweze kufaidika na dini yako.
Al Amnu TV.
Na mpenzi mtazamaji, ni naye kiongozi wa mapokezi ya msafara wa Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud ambayo yameandaliwa na sheikh wangu mpendwa Sheikh Khalid Mabeti, na yeye hapa yupo hapa. Na sheikh wangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tayari miaka mingi imepita, takriban miaka 5 Sheikh ayupo katika nchi ya Burundi, na leo hii anawasili katika nchi ya Burundi Sheikh wetu mpendwa Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud kutokea South Africa ambapo alikuwa katika ziara yake ya kidawa chini ya udhamini wa Agence Kariakoo, na mapokezi haya yako katika mikono yako. Unajisikiaje kupokea mapokezi makubwa kama haya ya kumpokea Sheikh mpendwa ambaye alikuwa na miaka mingi haipo katika nchi ya Burundi?
Kwa kweli tunayo furaha kubwa sana ya kumpokea Sheikh Abdul Hamid. Kwa miaka 5 alikuwa haiko katika nchi ya Burundi. Sasa alhamdulillah ametokea Sweden kupitia Agence Kariakoo, wamefadhili safari yake mwanzo mpaka mwisho, na sisi tukaona tujiunge nao Agence Kariakoo ili kumlaki Sheikh, kwa sababu ni kipenzi chetu, ni mtoto wetu, ni ndugu yetu ambaye anafanya kazi kubwa ya dawa katika ulimwengu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, shukrani sana Sheikh wangu, tuweze kumsubiri Sheikh kwa pamoja inshallah.
Haya, inshallah, shukrani.
TV pamoja na Amigo TV. Tayari Sheikh amewasili katika uwanja wa ndege wa Melchior Ndadaye, na tayari Waislamu kama unavyoshuhudia ni furaha iliyotawala katika nyuso zao, wakifurahia kumuona shehe wao mpendwa Sheikh Abdul Hamid Yusuf baada ya miaka mingi kuwa nje ya nchi ya Burundi, takriban miaka 5, na sasa amewasili katika nchi ya Burundi. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa TV zote za Kiislamu zinazopatikana katika nchi ya Burundi.
Wa alaikum salam.
Tayari shehe wetu mpendwa amewasili katika jiji la Bujumbura kutokea South Africa, ambapo alikuwa katika ziara yake ya kidawa chini ya udhamini wa Agence Kariakoo. Ukumbuke kuwa takriban miaka 5 sasa imepita tangu aondoke katika nchi ya Burundi na kuweka makazi yake mapya katika nchi ya Sweden, na tayari tuko naye hapa. Na shehe wangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, maghfiratuhu wa ridwanuhu.
Kwanza karibu tena nyumbani, karibu tena katika nchi ambayo wananchi wake walikuwa wanakukumbuka, walikuwa wanataraji tena kukuona kwa mara nyingine. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuona umewasili katika nchi ya Burundi kwa usalama na salama.
Kwa kweli asanteni, na mimi nafurahi sana kwa mapenzi mnionyesha, Allah kupendeni.
Naam, kwa wale ambao wanatufuatilia katika huu muda, labda wangependa kujua Sheikh yupo vizuri kiafya, maana tumeona umewasili hii mida, tunajua safari inachokesha, safari na mchoko, tujue kwanza hali ya Sheikh iko vipi inshallah.
Niko vizuri alhamdulillah, jisikia nimejaa, nimekaza alhamdulillah.
Naam. Waswahili wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka, lakini kitu ambacho kinashangaza umma katika nchi yetu ya Burundi ni ukaribu wako wewe. Uko mbali kimwili, lakini kiroho uko karibu na wananchi wa Burundi. Takriban miaka 5 sasa imepita, lakini tumeona Waislamu wa Burundi wanaonesha kukupenda, wanaonesha kukujali, na wengi wakizungumzia kuwa licha ya umbali wako, lakini upo karibu na wao kwa kuwapa ushauri, kwa kuwapa elimu, kwa kuwafundisha. Unajisikiaje tena kuonana na Waislamu kwa jambo kama hili likubwa?
Wallahi nina furaha kubwa sana, yani ni siku ya furaha ya hali ya juu. Allah awajaze khair na awadumishe kwenye mapenzi.
Naam. Waislamu wamekuona tena katika nchi ya Burundi, na watarajie nini kutoka kwako? Unakuja kupumzika au masuala ya dawa yataendelea? Maana tunaona kila siku iendapo, tunaona takriban miaka 5 yote hii au upo katika nchi ya Burundi, lakini bado upo na Waislamu katika mitandao ya kijamii ukiwaelimisha, ukiwafundisha. Watarajie hili katika hizi siku ambazo utakuwa katika nchi ya Burundi.
Katika nchi ya Burundi nimewaletea kuwahamasisha Waislamu wajitahidi wawe kama kalghaithi yadumu fi sukun la ra'da wala barqa ma'ahu yakun. Muislamu mzuri anastahili kuwa kama mvua kwenye utulivu, haina radu wala haitishi usalama, ina utulivu fulani. Kwa hiyo Waislamu tuwe na utulivu katika dini yetu ili pasiwe fitna nyingi.
Naam, shukran sana na karibu tena kwa mara nyingine katika nchi yetu ya Burundi.
Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia tuko na shekhe hapa na tayari amewasili katika nchi ya Burundi. Kama kuna lolote lile ambalo litakuwa linajiri, basi mtaendelea kuelekezwa na kupewa taarifa. Shekhe yupo katika nchi ya Burundi kwa hivi sasa. Asante wewe ambao unaendelea kufuatilia TV zote za Kiislamu katika nchi ya Burundi, endelea kufaidika na dini yako kupitia TV zetu hizi za Kiislamu.
Al Amnu TV.